Matokeo 4 mtungi, Vital'O akilambishwa mchanga na Young Africans.
Ya
Takwimu zimekaje mechi hiyo?
Yanga wame deserve au wame, nisemeje Kiswahili, wamestahili kupata hicho walichokipata, na kuna uwezekano wangepata zaidi walichokipata.
Wamestahili. Ndio.
Yani mkono ungewezekana zile 5-5 ambazo waliweza nazo msimu uliopita zingewezekana kutokea pia katika msimu huu, lakini zikaishia 4. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya mpira ambayo Yanga wanacheza, na si ajabu kwa mpira wanaocheza, ni mpira ule ule ambao tumekuwa tukiuona, ni standard ambayo Yanga wameiweka, level ambayo Yanga wameiweka. Nyinyi wengine muende muifikie ili muweze kuwa match, either upate sare au ushinde. Lakini kushinda kwa Yanga hii hivi sasa inahitaji nguvu ya ziada zaidi, hasa katika hatua hizi za awali. Kwa nini naongea hivyo? Angalia jinsi ambavyo Yanga wamecheza mchezo wao, kuanzia kwenye kutengeneza mashambulizi, kuanzia kwenye kufanya build up, kuanzia kwenye kuzuia, vitu vyote wao walikuwa viko on point. Angalia nafasi ambazo Yanga wametengeneza, nafasi 10. Hiyo imekuwa ni kawaida kwa Yanga, nafasi 8, 9, 10 na kuendelea ni kawaida kwa mchezo, kwa aina ya viungo walionao na kwa aina ya washambuliaji walionao. Katika nafasi 10, nafasi 4 zimetumika, nafasi nyingine hazijatumika, lakini 4 zinatosha kabisa kuwaweka mguu mmoja mbele kuelekea katika hatua inayofuata. Na katika nafasi hizo 10, nilikuwa naangalia jinsi gani ambavyo hao wachezaji wa Yanga pale mbele wamekuwa wakibadilishana kutengenezana nafasi. Mfano Aziz Ki kamtengenezea Dube nafasi 2. Unaweza kuona jinsi gani ya Dube amekuwa na wakati mzuri na bahati pia kucheza na watu kama hao ambao wamekuwa wakimwangalia kwa uzuri. Lakini Chama kamtengenezea Mudathiri haya nafasi moja, lakini Chama kamtengenezea Azizi nafasi moja, Pacome kamtengenezea Dube nafasi, lakini pia Mudathiri kamtengenezea Chama nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia maforward pale mbele.
Wewe bwana.
Kwa nafasi nyingine zinatengenezwa maeneo mengine, lakini wale wao wenyewe kwa wenyewe wanatengenezea nafasi, lakini pia ufanisi wa kutumia nafasi umekuwa mzuri zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo lakini pia jumla sasa ya attempts ambazo zimefanyika, Yanga akapiga mashuti ambayo lenga goli 8, 4 kambani. Vital'O alipiga shuti moja tu ambalo hata Diarra halikumsumbua, lakini mashuti 6 hayakulenga goli. Jumla ya attempts zinakuwa 14 kwa maana ya 8 kwa 6. Lakini kwa upande wa Vital'O walifanya attempts 3, attempts 4, moja ikiwa on target, 3 zikiwa off target. Lakini ukija kwenye umiliki wa mpira, Yanga wao pia wamekuwa wazuri sana kwenye kupiga pass, kwenye kufanya possession hiyo upande wao muda mwingi na kuwafanya wapinzani waweze kusafa muda mwingi kuutafuta mpira. Pasi 560 za Yanga dhidi ya pasi 260 za Vital'O. Kwa hiyo Yanga walikuwa na umiliki mkubwa sana wa mpira. Na hata kwenye kupoteza mpira Yanga walifanya mara 35 wakati Vital'O mara 45, lakini miguso ndani ya boksi la mpinzani kwenye 18 ile, yes, Yanga walifanya mara 15.
Ile miguso ile.
Kwa hiyo wanaingia mara nyingi kwenye boksi la mpinzani kwenda kumtafuta mara 15, wakati Vital'O waliingia mara 2 tu katika dakika 90. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo Vital'O walikuwa chini kwenye mchezo kwenye maeneo mengi. Lakini pia hata kwenye kumwaga maji Yanga walifanya mara 10 dhidi ya mara 3. Kwenye kukokota mipira Yanga walifanikiwa mara 15 dhidi ya mara 3. Lakini pia kwenye kuharibu mipango hapa sasa Vital'O, kwa sababu timu yao ilikuwa chini muda mwingi, wao ndio walikuwa wanatakiwa sasa kwenda kuharibu mipango ya Yanga. Walifanikiwa mara 30 dhidi ya 18 ya Yanga kwenye interception, lakini bado hazikutosha kuwazuia wao wasiweze kupasuka katika mchezo. Kwenye mipambano sasa ya kugombania mpira ya juu na ya chini, Yanga jumla walishinda mara 20 dhidi ya 14, na hatari ambazo zilikaribia karibia kwenye lango lao na kuwasumbua sumbua Yanga waliziondoa mara 3, wakati Vital'O mara 10, na saves goalkeeper wa Vital'O walifanya mara 3.
Ndio.
Lakini pia Yanga wamekuwa wazuri sana kwenye eneo la kupress, na mara nyingi katika mipira ambao na press kuna nyingine wana uwezo wa kuichukua na kuibadilisha kuwa nafasi. Wamefanya mara 14 na sasa hivi imekuwa ni kawaida kwao. Yaani ni timu moja ambao wana energy sana pale mbele. Dube akianza utamwona Azizi amesogea, utamwona Chama amesogea, utamwona mwingine amesogea, na wana press, na wakiiba mali pia ni watulivu. Na ndio maana hata ile mechi na Kaizer umeona walipress, waliweza kuiba mipira wakafunga magoli mawili. Juzi wamepress, kuna nafasi wamezipata na wamezitumia kupress.